Shoga, nikashtuka mpaka nikajikuta nimesimama. Wakaniambia usijali, usishtuke. Madam alisisitiza sana mule holini kuwa tusikwambie, lakini sisi tukasema wow, hapana, inabidi tuwe marafiki, so please let's be friends. Sikuwajibu chochote, nikapiga hatua na kutoka pale chini ya mti. Nikawa natembea najiuliza, ni kweli madam kaeleza lile hall zima kuwa mimi ni shoga au wale wanawake wameamua kunitania tu? Nikawa natembea tembea tu mule chuoni, sijui ninapoenda, lakini kila nikipita kuna baadhi ya watu wananiangalia sana, na baadhi yao ambao wapo vikundi vikundi nahisi kabisa wananisema. Nikajiambia au ni kweli madam amelieleza hall kuwa mimi ni shoga? Nikajiuliza, madam simjui, hanijui, kwa nini afanye hivyo? Nikajiuliza au amenifananisha? Basi nikawa naendelea kujiuliza bila kupata majibu. Nikatembea tembea mpaka nikatokea maeneo ya geti kubwa kwenye jengo la utawala. Nilipofika nikakuta wanafunzi wengi wakiwa wamesimama wanasoma jambo kwenye notice board. Nikamuuliza mwanafunzi mmoja wa kiume aliyekuwa amevaa kanzu, kuna nini? Akaniangalia kwa kunidharau, kisha bila kunijibu chochote akaondoka zake. Nikapiga hatua nikasogelea notice board kuangalia. Nilipoangalia ilikuwa ni ratiba ya vipindi, nikaikopi kisha nikaondoka. Lakini kila nikikutana na wanafunzi waliokuwa kwenye hall 6 walikuwa wananiangalia sana. Nikajiambia sio bure, inawezekana madam ni kweli amewaeleza jambo. Swali langu kubwa likawa kwa nini amefanya hivyo? Kwa mujibu wa ratiba, kipindi kilichokuwa kinafuata kilikuwa ni saa 8:30. Nikazugazuga peke yangu mpaka muda wa kipindi ukafika. Ulipofika nikaenda kwenye lecture room 3 ambapo ndipo kipindi kilikuwa kinafanyika. Nikaingia kama kawaida, nikaenda kukaa nyuma, siti za mwisho kabisa wa ile lecture room. Wakaja wale wanawake wawili walioniomba urafiki, wakakaa pembeni yangu. Kwenye kipindi hiki hatukuwa wengi sana kama kwenye hall 6. Wakati tumekaa kusubiri lecture, kuna mwanafunzi wa kiume akasema kwa nguvu, hii kozi mimi nitahama, haiwezekani, kozi imeshakuwa na nuksi hii. Watu wote wakacheka. Mmoja kati ya wale wanawake waliokaa karibu yangu akasema, achana nao. Ghafla lecturer akaingia, watu wote kimya. Yule lecturer akajitambulisha jina, akatambulisha na course atakayokuwa anatufundisha. Kisha alipomaliza tu akauliza, Kawe Godson Moses ndio nani humu? Nikashtuka, nikajiuliza kajuaje jina langu? Nikasimama nikasema ni mimi. Lecturer akaniangalia, akatikisa kichwa kusikitika, kisha akasema okay, kaa chini. Nikajiambia kuna nini? Mbona sielewi? Ina maana madam amemweleza hata huyu lecturer kuwa mimi ni shoga? Mbona sielewi? Nikiangalia watu mule darasani, kila mmoja ananiangalia kwa namna yake. Nikashindwa kuvumilia, nikainuka nikatoka nje ya ile lecture room, nikaenda nikaulizia ilipo ofisi ya madam mpaka nikaipata. Nilipofika nikagonga mlango, nikasikia sauti ya madam akijibu get in. Nikafungua mlango nikaingia. Madam aliponiona akasema finally umekuja. Nikamuuliza samahani, unanifahamu au umenifananisha? Madam akasema sijakufananisha wala sikufahamu, leo ndiyo mara ya kwanza na kuona. Kwa hasira nikamuuliza, sasa mbona unanipakazia kashfa mbaya? Madam akainuka kutoka kwenye kiti chake, akapiga hatua na kusogea mbele ya meza, akapanda na kukaa juu ya meza mbele ya kiti changu kabisa. Akawa ananiangalia usoni, akaniambia, naitwa Dr. Beatrice au Dr. Betty. Mume wangu ana wivu sana, lakini status yangu hapa chuoni ni kubwa sana. Kila lecturer wa kiume ananitaka. Nilipokuona tu kwa mara ya kwanza mule holini, nikatokea kukupenda. Yani haijawahi kutokea.
Kiufupi, inabidi tuwe wapenzi, na ili kukuhakikishia usalama wako ndiyo maana nikakutengenezea hiyo kashfa ya ushoga.